Karibu sana mtazamaji kwa channel Kapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, Katana aka 1GB ambaye ni MCA wa Shanzu, basi endelea kushangiliwa sana pande za Shanzu na pande za Kisauni kwa ujumla, ambaye hivi sasa amekuwa tishio kubwa sana kwa Bedzimba ambaye ni mbunge wa Kisauni, na pia Bashatira ambaye ni mbunge mtarajiwa ama ni jamaa ambaye anataka kuwa mbunge pande za Kisauni. Lakini hivi sasa basi tunaona Katana ndio ameshamiri kabisa, manake amejitokeza kwa mambo mengi sana kutetea wakazi wa Kisauni na wakazi wa kwa wodi yake ambao ni pande za Shanzu. Naam, tunaona siku za nyuma kulikuwa kuna ubomozi ambao unaendelea, lakini Katana akasimama na watu hao, na pia tunaona kumekuwa na shida za mashamba ambazo ameingilia kati, amejitolea kimasomaso kabisa kupambana na matajiri hao ambao wanataka kunyang'anya mashamba kwa wakazi wa Kisauni kwa ujumla. Naam, basi kiongozi huo amekuwa tishio sana, ambaye mpaka hivi majuzi alipokonya bunduki yake, na inasemekana ni gavana wa Mombasa Abdulswamad ndio alifanya mpaka akapokonya bunduki ili kuweza kumtishia na akaweze ku cool down ama kurudi chini kuhusiana na mambo na siasa, ili siwe tishio kwa mbunge wa Kisauni ambaye ndo mwenye yuko hivi sasa ambaye ni Bedzimba. Naam, ameonekana sana mstari wa mbele Katana kutetea mambo na mashamba na pia kuingilia mambo na Coast General ambayo hospitali inalimbikiza tu pesa nyingi kwa wagonjwa ambao wako pale kwenda kutibiwa, na pia ameingilia sana mambo na tunaona hivi kuna mambo na Super Cup ambayo ameiandaa kama ile ya Rashid Abdalla Super Cup, basi hivi yeye ameandaa yake ili kuleta vijana mahali pamoja. Haki za walemavu pia kuna video ambayo imetembea sana, hususan pia ukienda kwa holi yake unaona walemavu walikuwa wako pale kwa ofisi za gavana Mombasa kuandamana ili kuweza kupata haki. Basi Katana alijitokeza kwenda kuwasikiza na akafanya mpaka wakapata haki yao ambao walikuwa wanataka. Ilikuwa ni kama kiwango cha 100,000 hivi, na basi alifuatilia mpaka wakapata pesa, na walimshukuru sana na wakasema wanamuomba akiweze kupata kiti cha ubunge pande za Kisauni, na ikiwezekana basi akiweze kusimama hata ugavana. Hizi hapa video kadhaa za Katana na wananchi kadhaa wakimwongelea. Make sure unatizama video hizi, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukiweze kusubscribe ndio ukiweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Huyu 1GB huyu anaambia hapa sijui kuna watu wanataka kufukuzwa na mashamba hapa Utange hapa. Namwambia 1GB umegonga ndipo, kwa sababu mimi nikiongea siku hizi siongei kama Hassan Joho, naongea kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto. So nataka nimwambie mtu yoyote akijaribu kufukuza watu katika mashamba yetu, tutamwendea huyo. Kwa hivyo waambie wale watu wa Utange relax. Waambie wafanye nini? Relax. Waziri amesema nini? Relax. And Mvurya when he comes here will confirm that. Tukisema tumefanya nini?
Nilikuwa kuna ngoja.
Hii ni nguo ya Juma.
Hapa mimi nimekuja. Nimeenda mbio.
Badi oye.
Oye.
Na tunachezea Mombasa County.
Kabisa.
Wewe tunaongea hapa.
Unajua huyu ndo mtu mkubwa wa kuwasaidia nyinyi na hii maneno.
Chama.
Hata kama ataongea
Nimeenda mbio.
Anasema.
Nimeenda mbio.
Nimeenda
Mimi nimeenda mbio, nimetoka kwenye mkutano wa disability, nimekuja na nasubiri niletewe na mwenzangu ili na huyu ninamweleza kila kitu kwa simu. Hapa nilipo mimi niko na hiyo. Sasa wakati mimi nazungumza nyinyi msharuka.
Jamani,
Wacha niongee kama Unajua mimi pia ni mwanasiasa.
kiongozi.
Unajua siasa kama wanataka kutoa wewe wana kunini. So let us wait mpaka huyu alete hiyo.
Haya,
Hivyo ndo mnataka.
Hivyo ndio nataka.
Kama mnataka hivyo, mimi niko hapa kuheshimu yale nyinyi wenyewe mnataka.
Hiyo ndio nataka. Hiyo ndio nataka hiyo.
Ni sawa sawa.
Full.
Haya. Na kwa vile hata huyo unayemtuma hayuko mbali, ukija utawapa.
Wanataka kutuondoa, hatutoki.
Ni sawa.
Sawa sawa.
Lakini sasa
Si mimi naweza ondoka sasa.
Ai, 1GB umesema unarudi.
Si mimi naweza ondoka sasa.
Unaenda wapi na wewe ndo unatusupport hapa?
Unajua hawa, hii yote ofisi yote kiboko yao ni mimi.
Hapo sasa.
Mimi nawaambia ukweli, kiboko yao ni mimi.
Kwa hivyo brother,
Lazima wape pesa yenu.
sasa kwa hivyo nakuuliza.
Usaidie mwanao.
Sisi tunamwacha huyo aende.
Sasa kurane huenda kale.
Hata Mikuria bwana mzigoni.
Twende mheshimiwa.
Ukienda
Utanipigia.
Haya.
Utanipigia.
Lola he.
Gerald.
Sasa ukienda kule kucheza ndo alipo.
Sawa.
Tukilipo saidia wanao.
Hatuko agano,
Ati Mombasa County hizi ni aibu.
Haya, chair, si ni sawa sawa?
Pesa za walemavu wananyofoa.
Oda, wacha tukae pale. Unajua tutakaa pale hata kama
Na kaunti zingine kama Nairobi zinafanya vizuri.
Hii nyinyi wananchi na hapa ni kwenu.
Sana kwa majina naitwa Kanaya. Mimi ndio captain wa ladies team, mimi ndio captain. Mimi kusema kweli nashukuru sana, maanake hili jambo si rahisi sana, kwamba kuingilia yeye mwenyewe ni mtu able na ni mtu mzima, na akaingilia wale ambao tuko na maumbile tofauti na yeye. Hiyo ni jambo la kwanza, inaonyesha kwamba ako na utu. Ya pili pia mimi sikujua kwamba ni MCA, kumbe ni MCA, na MCA wote wangekuwa kama huyu jamaa, kumbe tungekuwa tumeendelea mbele. Because MCA wengine walichaguliwa, lakini hata mkinyanyasika hawana sauti. Na tunajua kule mashinani kwamba MCA ako na sauti kufikisha kwa governor na ikafika mashinani, ndio maana alichaguliwa sana. Sasa huyu MCA penye analinda eneo lake, haki ya Mungu walipata baraka.
Walipata.
Na walipata mtu wa maana. Na mimi naomba wamshikilie, na kama yuwasema yuwataka mbunge apewe. Apewe. Hata pale nilimuuliza jamani, wasimama, hata nilikuwa nadhani wasimama gavana, si kwa ubaya. Tungempa.
Amina.
Inshallah.
Amina.
Mwenyezi Mungu akulinde.
Amina.
Na hii sauti tumeipenda, hata tunajua waweza enda pale hata kwa spika na hata ukatuombea hata kitu hata maji tukapata. Kwa hizi siku kidogo. Hii sauti yako nimeipenda. Asante sana.
Haya, haya. Kwa sababu captain ameongea maneno mazuri, mimi nawatumia 5,000. Alafu ingekuwa tumemalizana, speaker ametoka, si kitambo hayuko. Speaker hayuko. Mimi angekuwa sibishi, ningewapeleka tu. Ningewapeleka tu. Unajua watu wako hapa kwa viti kuhudumia sisi. Wako kwa sababu ya sisi. Si sawa sawa? Kwa hivyo mimi naomba
Anabidi nitabadilisha kura.
Amina. Mubadilishe.
Si lazima.
Najua. Asante. Sasa wanawaweka hapa muda na gavana yuko. Kwa hivyo ngoja sijui hao wameita huko Jumamosi. Na hapa mmekaa hapa muda gani? Hapa. Na gavana yuko hapa. Gavana anaacha walemavu wanakaa hapa tokea asubuhi mpaka Bedzimba ananishangaza. Yaani hauna aibu, mbunge unafanya na wananchi wako mkutano chini ya mti na pesa za kujenga social hall wewe ndio uko nazo.
Bila maiki, bila maiki.
Hata mimi namshinda na maiki.
Ulikuwa kutangaza.
Wangapi wanasema Bedzimba apumzike jamani? Bedzimba apumzike, asipumzike? Bedzimba apumzike, asipumzike? Nawauliza watu wa Kashani, mbunge wenu ajaye 2027 ni nani? Wangapi wanasema 1GB, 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 1GB? 1GB oye! 1GB oye! Hebu acha nisikie. Hodiko! Hiyo hamjaisema vizuri. Hodiko! Eleko! Sasa Kijaluo huwa Tunasema hodika, alafu tunasema donji. Unajua niliwaoa huko mbinguni, niende huko mbinguni alafu nimuone Abdul Swamad, nitajua huko si mbinguni.
Ujinga umeisha. Tumechagua kiongozi anayeweza kufanya kazi na sisi.
Amina.
1GB peke yake. Hapa tusema 1GB hoe.
Ni lazima kwa 50% Abdulswamad anapenda hapendi, lazima apunguze gharama ya hospitali ya matibabu pale hospitali. Majina ni Alan Katana na watu wa huku Mombasa wananiita vipi? Nimepata kilio cha sehemu hii nikiwa Meru. Kama ijulikanavyo, mabunge yote yako Meru kwa sababu ya michezo ya kasa, lakini imebidi nisafiri usiku kwa madhila yanayopata watu wangu hawa. Na nilipofika asubuhi hii nimeona mambo ya kunistaajabisha sana. Nimefika moja kwa moja nikaenda Kiembeni Police Station, maana hapa tulipo ni Bamburi Ward, na imenibidi niende Kiembeni Police Station maana Bamburi Ward iko chini ya Kiembeni Police Station. Nikafahamishwa kwamba OCS pale hayuko, lakini nimempata naibu wa OCS na nimshukuru bwana huyo, maana amenipokelea vizuri, na nikamuuliza kama endapo ana oda zozote za mali ya watu kuharibiwa ama mtu kudevelop ardhi ya wananchi hawa maskini. Naibu wa OCS mwenyewe ameniambia hakuna oda zozote. Lakini kinachonishangaza ni kwamba kumetokea askari kutoka Kiembeni Police Station bila hata orders za naibu wa OCS, wamekuja hapa wakahangaisha wananchi wakazi wa hapa eneo hili, na hasara walioifanya ni kubwa. Huyu bibi wamembomolea choo chake, hivi tunavyosema nini tafute kwa kutafuta, lakini bibi huyu choo yake niwe nitaijenga, maana wamebomoa pipe, wameng'oa, na wakawa hapa wameweka kontena za huyo bwenyenye. Na mimi nataka kuambia baadhi ya askari wa Kiembeni, hiyo polisi ya Kiembeni ina maofisa wengi wazuri, lakini kunao kidogo wanaotaka kutumika vibaya. Na kunaye jamaa mmoja hapa ambaye alileta makontena jana, anaitwa nani?
Victor Wambua Matata.
Huyu bwana anayeitwa Wambua amekuwa kotini na hawa watu, na huyo Victor sio mwenye sehemu hii. Victor anatumiwa na bwenyenye mmoja ambaye anaitwa Msalem pamoja na bwenyenye anayeitwa ya Muhammad Ibrahim Muhammad. Hawa watu hatujawaona kwa macho, lakini wanatumia huyu bwana anayeitwa Wambua. Na la kustaajabisha, inatushangaza. Askari wanatakikana wafanye kazi yao, lakini si kufanya uhalifu tena kwa misingi ya kikabila. Na wametoka kituo cha Kiembeni. Na ajabu moja, naibu wa OCS hajui kwamba maofisa wake walikuja huku kufanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria, kwa sababu hawa watu wana orders ambazo hizi orders zinaisha February mwaka ujao. Lakini imekuwaje askari wanakuja wao ndo wa kusimamisha sheria, wao wanaibwaga sheria? Mimi nataka nitoe onyo kali sana. Polisi wa Kiembeni wale wabaya, I want to applaud the OCS Kiembeni. I want to thank the deputy OCS Kiembeni kwa kuwa wao wamejitoa kwa swala hili, wanasema hawajui kama kuna orders mbadala. Lakini wale askari wabaya wanaotumika kwenda kinyume na court orders, basi mkija huku tutapambana na nyinyi maana tumewategemea nyinyi, tumewategemea nyinyi kusimama na sheria, na kwa kuwa nyinyi mumeamua hamwendi na sheria, na wapa tahadhari, Njooni mtakutana na sisi sasa.
Sana.
Na kabla mubomoe nyumba za wakazi maskini walioamua kufata amri na sheria ya koti ya Kenya, basi mtahakikisha mumetutoa uhai kwanza, ndio mutekeleze mnayotaka kutekeleza. Mimi kama 1GB nikiwa kiongozi wenu, nataka niwahakikishie sitasimama nikiona waliopewa nafasi ya kutusaidia wanatudhulumu. Kwa hivyo ninachowaomba wananchi, lolote litakalotokea hapa muhakikishe mumenijuza ili tukaweze kusimama na nyinyi. Ni sawa sawa?
Guys, hello. Tuseme nini ukweli bwana. 1GB ni kiongozi na ni kiongozi na ndio yuwafaa Kisauni MP. Mimi niko hospitalini hapa Aga Khan. Sisikii poa, lakini 1GB ni kiongozi bora sana. Kiongozi shupavu, kiongozi aliyokamilika, kiongozi ambaye habagui wachagui, kiongozi ambaye anainua biashara za kina mama na anasaidia vijana. 1GB ni kiongozi jamaa. Mi sifati ati watu nipewe pesa ya kuhongwa, naongwa 5,000 2,000 nisifu kiongozi. No, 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 no. Kiongozi ni yule anayejali maendeleo ya vijana, maendeleo ya wamama, maendeleo ya baba. Kwa hivyo 1GB is the best. Na naongea hivi nikiwa niko na Branol yangu mkononi. I'm not feeling well guys. But 1GB nimekuja hapa ghafla by the way. Nimekuja tu ghafla hospitali just I'm not feeling well kabisa. But let me tell you guys, 1GB is the best. 1GB is the best. 1GB is the best. And I love 1GB because of that. Tumeelewana? Yeah. All I need is just your prayers. Just your prayers guys. I need your prayers. Yeah. Naomba tu maombi yenu nitoke salama. Nimekuja tu hospitali ghafla bin vu pu. Nikaingizwa kwa semi private ward at Aga Khan because I'm not feeling well. Hata nimeulizwa umekuja na nani? Hey. Yaani nimeulizwa tu umekuja na nani? My pressure was so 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 low. Even my breathing was trouble trouble. But I thank God for that. Now I'm good. Naendelea vizuri. Dua zenu nawapenda sana.
Safari hii hatufati chama, tunafata maendeleo na mtu binafsi. Amen. Na tumeamua watu wa Bamburi 1 GB.
Sema Mombasa ni yao.
Mombasa ni yao. Ndamunyesha kwa la title deed na yika mimi kwa nyumbani wewe Mombasa. Naona ni mjira mamjinga mjinga. Sijui kama tunaelewana. Watu watalia vilio vingi hapo tunapokuja. Sijakwambia umpige gavana nani. Sijakwambia, nimekwambia mbunge wako unapenda upendi ni mimi bwana. Wewe. Tumeelewana watu wangu? Sasa mimi niachie hapo.
Constable Kenya.